Nani mrithi wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara? Hili ndilo swali linaloulizwa na wengi baada ya aliyekuwa na wadhifa huo Abdulrahman Kinana kujiuzuru. Taarifa ya kujiuzuru kwa Kinana ilitolewa juzi na CCM ikinukuu sehemu ya barua ya Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama hicho, akijibu kukubali kwa moyo mzito ombi la mwanasiasa huyo mkongwe. Nilipokuomba utusaidie kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi utakaa kwa muda mfupi kama ulivyoomba, na kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, nalazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzuru kwako, imeeleza taarifa hiyo ya CCM ikinukuu barua ya Rais Samia kujibu ombi la Kinana. Uamuzi wa Kinana umeibua kiu na ya wadau wa siasa, makada na wafuasi wa chama hicho kujua nani atakayerithi mikoba ya mwanasiasa huyo. Shauku ya wadau hao inaponzwa na taarifa za ndani ambazo Mwananchi linazokuwa miongoni mwa wanasiasa walio karibu kurithi nafasi hiyo ni waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Pinda ambaye tangu amestaafu waziri mkuu mwaka 2015 ameendelea kuwemo kwenye vikao vya juu vya CCM kwa njia ya uteuzi na hadi sasa akiwa mjumbe wa kamati kuu, anatajwa kuwa mtu sahihi wa kuvaa viatu vya Kinana. Haiba na matendo yake tangu akiwa mbunge wa Mpanda Mashariki, naibu waziri na waziri wa TAMISEMI, kisha waziri mkuu, anapewa turufu kubwa. Miongoni mwa wanaotajwa, Pinda anapewa nafasi kubwa kushika wadhifa huo. Habari za ndani kutoka kwenye chanzo cha kuaminika ndani ya CCM zinasema kuwa Pinda ana haiba ya kipekee na tabia yake ya kutojikweza ambayo imemfanya kukubalika na wengi. Inaelezwa kuwa katika kipindi cha karibu amekuwa akitumika kama mshauri kwenye masuala mbalimbali ndani ya chama. Ni mtu ambaye hana makundi ndani ya chama, anasikiliza na kushauri, ndio sababu anapewa nafasi kubwa ya kumrithi Kinana. Chama kinakwenda kwenye uchaguzi, ni muhimu kuwa kwa kiongozi mwenye haiba yake. Ni mpole, muwazi, lakini ana misimamo pale anapokuwa akitimiza majukumu yake. Sasa mtu wa aina yake ndiyo sahihi kuwa makamu mwenyekiti, kimesema chanzo hicho. Chanzo kingine ndani ya chama kikongwe imeelezwa kuwa Pinda atakuwa chachu ya kuunganisha makundi ndani ya CCM ambayo kwa sasa yameanza kuonesha makucha. Kilisema mbali na kuunganisha makundi, Pinda atakuwa chachu katika kukiwezesha chama hicho kuvuna kura kwenye mikoa ya Katavi, Rukwa ambapo amekuwa akiheshimika kutokana na mchango wake katika maendeleo. Mama ametoka ziara kwenye mikoa ya Katavi na Rukwa na wote mmeona nini kimetokea. Pinda alikuwepo na nafasi yake ilionekana licha ya kuwa ni mstaafu. Kinachosubiriwa ni siku tu, lakini kwa hakika ni Pinda, kilisema chanzo hicho. Hata hivyo, Pinda hakutajwa peke yake, pia wamo waliokuwa waziri kwa muda mrefu Stephen Wasira, waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye na mwenyekiti mstaafu wa jumuiya ya wazazi Abdalla Bulembo, miongoni mwa wanaohusishwa kurithi wadhifa huo wa pili na ukubwa ndani ya CCM.